Sawa. Mimi nataka kusema hivi. Unajua mimi kuna kitu nitawaambia. Unajua siasa sometimes sio vyenye utaongea sana. Sasa niwaambie ukweli. Siasa ni vyenye hata silent ni njia moja ya siasa ama ya vita.
Angalia kamera, acha.
Sio kitu yenye nasema ni hivi. Wale watu wenye walikuwa nasema sijui Sifuna sijui nani. Ruto tu yemaliza wiki mbili yenye alikuwa pale Busia, au Bungoma. Akawaambia nikikuja nakuja kuangalia watu 10 hawa. Saa hii sasa watu 10 nasikia kila mtu anaongea kivyake. Sikia Riggy G akisema, niambia Muturi tu. Unaona jamaa anaitwa Muturi Njembi, huwa hapa huyu jamaa alikuwa spika wa bunge. Ndugu yangu tu alifanya, Muturi alifanya, yani alifanya makosa sana kutoka kwa serikali. Sasa na Riggy G ni nani? Riggy G amemweka kando, amemwambia bwana una impact kwangu, enda utafuta mtu mwingine. So ile kitu na ambayo nataka niwaambie. For the first time mimi nimeona president mwingine ameita kila kabila, kila mfanyikazi. Wakati Uhuru Kenyatta, mimi nilipiga kura Uhuru Kenyatta 10 years. Uhuru Kenyatta alikuwa anaita Wakorino tu peke yake, anawapea pesa. Sasa hii nasikia mpaka Masonja, Waluya na Wakisii walienda. Sasa next time sinasikia mmesema hapa ni Waluya na Wakisii wameenda. Ruto umefanya kazi. Kama Masonja wamekanyanga huko, endelea hivyo. Endelea tu bwana. Haiwezi kuwa ati ukienda State House ati ni Kikuyu tu ulikuwa unasikika ikiongea kule. Saa hii Ruto akienda unasikia Mluya ako pale, Mkale ako pale, Mkisii ako pale, Mkosi ako pale. Yaani kila Ruto anaunganisha kila kabila. Wale wanaompinga kila mtu anaangalia kabila yake. Kwa sababu kila mtu anasema basi kuja na namba yenye umetoka nayo kwenu. Na Ruto anasema hapana, nahitaji kura ya kila Mkenya. Lakini hayo United Opposition na hii inaitwa Linda Mwananchi, kila mtu anajiona. Kwa Ruto unaambiwa kila mtu ako na maana pale, hata kama uko na kura yako moja kama hii yangu, Ruto anaiheshimu. Lakini Riggy G alisema juzi, aliambiwa jamaa anaitwa Munya, alimwambia uko na kura 6. So ile kura 6 ya Munya, kama sisi watu wa serikali, Munya kuja, tunataka hiyo kura 6. Huyu mwenye anasema hataki, sisi hiyo ndio tunataka. Hii moja moja tutaunganisha ikuwe mingi. Kitu ya pili, wale watu ambao wanaenda pale Homa Bay, mimi nawaomba tu mkuwe na amani, watu wa Homa Bay wakaribishe mzuri, kwa sababu vita ikitokea kuna mtu wa Linda Mwananchi atakufa ama mwenye ana support Ruto. So tunaomba tu hiyo kura tunahitaji, hata ya Ruto tunahitaji, na hiyo kura ya Linda Mwananchi hata nyinyi mnahitaji. Wale watu wa Homa Bay, wale watu watatoka hapa Jacaranda. Unajua watatolewa hapa Jacaranda. Ukiona sura yenye ujui, iheshimu tu irudi hapa Jacaranda. Hatutaki kusikia mtu amepigwa, tunataka tu wakuja hapa wakiwa wazima. Nikimalizia hiyo Linda Mwananchi, kuna watu ambao wanapaswa washike mkono. Hao watu wanatoka hapa mlimani ni wajinga sana. Hakuna venye mtakula pesa na huyu mwanamke amekula mpaka pesa ya Raila. Akienda Yala hapa, mnakuja kutunanganya hapa akienda kukula pesa ya Sifuna. Kuna vijana wanahangaika hapa wakipiga content mbele juu yenu. Alafu unakuja unambia huyu mwanamke anaitwa sijui Pauline Njoroge. Alafu anakuja kutuita hata machokora. Pauline Njoroge, naomba wale watu wanaenda huko Homa Bay, mkipata hiyo mwanamke, toeni suruali, weka yeye mimba.
Acha mchezo.
Akizaa rudi.
Acha mchezo.
Hii miezi imebaki ya siasa, aende akalee mimba.
Ay, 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 ay.
Sifuna akitangazwa kama mshindi, kama kwa yule mwenye atasimama pale United Opposition ama yule Linda Mwananchi, kama atambiti Ruto, ambiti kama si ule mwanamke analea mtoto. Hakuna venye utakula pesa yetu ukose mtoto. Mimi naomba tu Kindero, ukifika huko akupanulie miguu, weka yeye mimba. Akuja na watoto wawili.